Hodi Masawe.
Eh.
Hodi.
Ah, we Muha.
Eh bana, za saizi ndugu yangu.
Niambie.
Eh bana, kwema kabisa.
Uko full?
Mambo ni yelele.
Nimebuka unaendeleaje sasa ya kuona?
Eh bana, mimi namshukuru Mungu ni mwema kabisa, nipo hapa hapa, sijasafiri kwenda popote pale.
Ehe.
Kwa hiyo bwana, hapa nimekuja kidogo, nataka unisaidie kwa kitu fulani ndugu yangu.
Eh.
Leo sina kahela kidogo, ila nataka unisaidie na nataka Pampers box moja, halafu unipatie na kamuchere.
Ehe.
Kamuchere unipatie ka kilo 6. Halafu unajua nini?
Mimi nafungaga mchele wa kilo 10 10. Mchele wa kilo 10 10 ndio nafungaga. Nikifungashio kilo 20, kilo 10.
Nipatie kilo 20. Halafu unajua nini tena ndugu yangu?
Kilo 20. Eh.
Kuna kama nani pale naona kananichekea chekea kidogo pale, unipatie kamupira kakusema labda nani kwenye kusema labda kwenye mkatika kwa mfano kamupira kale,
Eh. Eh. Amupila ka.
wewe jiongeze kale kamupira kanani. Yaani
Wewe Muha, nyosha maelezo bana. Unataka mpira nini?
nimepita pale kwenye kona pale, kale kama manani kakaanza kunichekea chekea mara oh Muha oh.
Muha, sema unataka condom bana. Boksi ngapi?
Wewe nawe usiongee hivyo sasa, naomba basi hizo hizo nipe,
Boksi ngapi unataka?
nipatie boksi 9.
Boksi 9.
Eh. Kuna kale kanani tena kale kanani pale kale kajirani pale,
9. Yaani we mtoto wa watu unamchukulia boksi 9.
sio yule tu peke yake.
We Muha una matatizo gani lakini?
Kuna kama manani nikakopesha vyombo tena pale, kalikataa kunipa hela yangu, kwa hiyo nipe tu za kutosha.
We Muha una matatizo.
Leta Pampers, maana sasa hivi nina watoto kibao.
We Muha una matatizo.
Leta na hela kamuchero. Unajua kisha kuwa na watoto wengi ndugu yangu, kwa hiyo lazima chakula kiwe cha muhimu,
Eh. Kweli. Lakini chakula kiwe cha muhimu kweli.
lakini pia na kausalama kamwili, maana sasa hivi kuna magonjwa mengi.
Eh, ni kweli. Yaani nachokupendea we Muha ndo hicho.
Usisahau zile box nyingi zile.
Eh, yaani we ni mzee wa mbali. Si boksi 9.
Leta box 9.
Ah, we kiboko kweli.
Usalama ni muhimu ndugu yangu, usalama ni muhimu.
Hizo hapo nimekuwekea umunjo.
Hizi
Hizo hapo. Hizo sitaki mtu aone, 9 hizo.
Hizi zinatosha ndugu yangu, hebu ngoja.
Rudia hapo sasa.
Si nimekwambia sina kahela ndugu yangu, nitakupa.
Eh, sasa si ndio utaratibu wa kukopa?
Kwani mpaka uandike uniamini?
Ah, we. Eh, jina lako?
Mimi jina langu naitwa Migebuka AK Kigoma Mawese.
Migebuka. Migebuka, unakaa nyumba ya nani?
Mimi nakaa nyumba yule mama nani yule ambaye siku alisema oh, si niletee maji ya kuoga, nikasema usinitanie yule pale nani mama nani pale chini pale shimoni pale,
Yule kwa mzee nani? Wewe nitakupasua wewe, usiniletee mambo ya kijinga. Mama nani?
yule mama nani yule mnene mnene yule pale nani
Mama nani? Unataka mama nani?
mama nani yule pale nyumba namba 9 pale,
Kwa mama nani?
mama nani yule mama Gwimo.
Sasa si ndasema kwa mama Gwimo.
Gwi
Gwi, kwa mama Gwimo yeye.
mo weka na kao
Si yule mama wa Kirangi.
yule mumama.
Unakaa chumba namba ngapi pale? Chumba cha ndani vya nje.
Jamani, hii deni ndio mpaka tunaulizana maswali yote haya
Wewe utakuwa uondoke hapa na huu mchele. Usiniharibie biashara bana. Una chumba namba kiko ndani ama nje?
pale pale nani 00.
Oh, sete masiara, niko kazini bana. Unakaa chumba namba ngapi?
Haya haya bwana, 50
Chumba cha ndani cha nje.
nje. Unakaaje ndani muda wote na joto hili?
Jirani yako chumba kinachofuata anaitwa nani?
Haya maswali ya madeni.
Chumba kinachofuata anaitwa nani?
Mama Jose, Mama Jo.
Mama Jose. Pale ni unaishi na demu wako ama ni mke wako kwenye hiyo nyumba unaompelekea?
Maisha yenyewe magumu haya, utakaa na mke ndugu yangu, ni videmu tu kila siku nabadilisha.
Ni demu wako. Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Aisha Mwajuma Sikora nani yule shimoni pale
Aisha. Tulia basi, kima wewe. Aisha Mwajuma.
yule anauza vitumbua mama nani na kale katoto kama nani
Kitambulisho chako una picha hapo. Hapa naandika mtu mmoja. Nitajie kitambulisho chako cha NIDA, namba za NIDA.
Nimezisahau ndugu yangu.
Taja namba za NIDA, utakuwa uondoke na umchele.
Basi 1999.
Rudia 1999 stroke mwisho.
Utanisumbua, ngoja nikuandikie tu hapa.
Wewe taja namba.
Hapo weka ka 0 ka 7 1 ka 0
0 7 1 ka 0.
Nani?
Wewe hivi hivi ndio nini? Wewe bwana utakuwa.
10 Basi bwana.
Usiende biashara yangu bwana. Hivi ndio nini?
Yaani kwa sababu ya deni tu.
Kima wewe.
15 06 2989
15 2989.
Sinatosha ndugu yangu.
Ndio zimeshatimia ulikuwa.
Kwa hiyo ninaruhusiwa kwenda na
Tulia hapo.
Si niruhusu tu niende ndugu yangu.
Nikuruhusu uende kati vigezo na masharti havijaisha. Nikuruhusu vipi uende?
Baba kwa kweli.
Haya, kaa hapo. Sema mimi, unataja jina lako. Nimekopa mchele kilo ngapi na nini na nini. Taja na hizo vitu vyote ulivyokopa. Haya. Anza hapo, anza kusema wewe unaitwa nani?
Mimi kwa kajina kangu naitwa AKBN Kenya Mawese Kigoma namba 1.
Jina lako unaitwa nani?
Bwana wewe Migebuka AK Ebuke Migebuka.
Nimekopa mchele kilo 20 kwa duka la Masawe.
Nimekopa mchele kilo 20 kwa dukani kwa Masawe.
Nimekopa na boksi 6 za kondom.
Nimekopa na boksi 6 za kunani?
Wewe nyosha maelezo, boksi za nini?
Za nani?
Wewe sio kanigeuka baadaye.
Kwenye kona pale mama nani pale kazinga na vitumbua.
Wewe sikiliza, wewe mua, hakuna cha wewe nyosha maelezo, usipinde pinde bwana. Sema nimekopa kwenye duka la Masawe mchele kilo 20.
Nimekopa mchele dukani kwa Masawe kilo 20.
Nimekopa boksi za condoms 9.
Nimekopa boksi 6 zile za kunani Kunani 9 za kunani hivi.
9. Nini?
Pale kwenye kona mama nani pale anaweza vitumbua pale kuharibu sura ya mtu.
Wewe mwanamke. Sema wewe nimekopa boksi 9 za kondom.
Sio lazima utangaze watu wasikie ndugu yangu.
Wewe utakuwa ukopi kwenye duka.
Unajua mimi nina mke. Mimi na mke, kwa hiyo unapokuwa unasema hivyo watu wanasikia ndugu yangu.
Ndio njia ya kuweza kupata hela. Wanasikia, Nimekopa boksi 6 9 za kondom.
Nitalala nje. Nimekopa boksi 9 za kunani
Kondom. Wewe uondoke na mchele.
Basi emu.
Pampasi boksi zima.
Pampasi boksi nzima ya mtoto sasa hivi na katoto kachanga.
Mwenyezi Mungu nisaidie nilipe hili.
Mwenyezi Mungu nisaidie nilipe hilo deni ndugu yangu.
Mimi naitwa Muha.
Mimi naitwa Muha Mugebuka.
Mugebuka. Nimekopa kwenye duka la Masawe.
Nimekopa Kwani hiki ni kiapo?
Wewe endelea.
Kwenye duka la Masawe.
Niko mwaminifu na nitalipa.
Niko mwaminifu Nitachelewa kidogo.
Na nitalipa. Nisipolipa anifanye lolote analotaka. Twende hapo.
Sasa kwenye kufanya tuyatofautishe.
Wewe kima, twende hapo Hebu twende hapo.
Tuyatofautishe ya kufanya, kuna mengine hayafanyiki. Unajua Masawe, mimi ni mwanaume mwenzako ndugu yangu. Vingine havifanyiki.
Atanifanya lolote atokaje.
Kulipa deni nitalipa, lakini kila lolote ulitakalo wewe ufanye. Wewe ndugu yangu, hapo penyewe hata kama nina deni.
Sawa. Mkopo umeisha, hakuna mkopo.
Ngoja basi Masawe, maisha ndugu yangu, nyumbani na watoto kibao, nipe kamuchere, nipeleke watu. Mtoto na nani?
Haya, nenda. Ushachukua maelezo yako. Wewe unikimbii kima.
Asante sana ndugu yangu.
Haya.
Nitanani, ndipo nitachelewa kidogo kulipa, lakini nitalipa. Maana deni halifungi.
Hapo.
Ne?
Subiri hapo.
Tena. Wewe unataka kunifanya nini? Wewe?
Wewe umesema unakaa kwa mama nani pale, mama Ngwetu? Haya, twende.
Mama Gwimo.
Mama Gwimo. Haya, twende nikapaone. Twende nikapaone unapokaa.
Yaani deni tu mpaka ujue ninapokaa.
Sasa ndio utaratibu wa kukopa.
Hata kama.
Ndio maana unaambiwa uache kadi ya gari, wewe ondoka na gari. Unaambiwa sijui unakaa wapi.
Mchele kila box sita za kunani mama nani kufanya nani?
Haina jinsi.
Kwenye nani basi ngoja kwanza. Ya mama Kihangaiko, nimesafiri siku ngapi nimekuta umependeza sasa hivi.
Sasa unashangaa mwanamke kupendeza, mwanamke kupendeza si kawaida yake.
Yaani kama unarudi kuwa kama mtoto kadogo yani. Wewe mama unanikosha. Mwaka huu nitakununulia kila kitu.
Na hiyo na serikali BASATA wakinifungia. Mungu swasumani nimekukamata. Ehe, Migebuka.
Naomba shilingi 40,000 yangu mapema.
Ona huyu nao namdai.
Iwe siri, iwe siri, nitakuja dukani ndugu yangu.
Iwe siri gani nilikuwa nakutafuta
Wewe Masawe. Ona huyu nao namdai.
Huyu alikuja dukani kwangu akakopa mchele elfu ngoja 75,000 na mdai. Ulichukua mchele kilo 25, ukachukua
Fanya siri.
Hebu acha afanye siri.
pampasi bunda zima, ukachukua na condom box 9.
Ngoja.
Hem, rudia tena, hem tulia. Tulia hapo. Nisimulie mimi.
Weka pembeni, sije nikakuua. Sijakopesha wewe, najua na kumaindi.
Masawe, nisimulie mimi. Hayo wewe msimulie hayo yote, wewe rudia tena. Sijasikia.
Huyu Migebuka amekopa mchele kilo 20.
Nilipeleka nyumba ndogo. Usiongee Masau.
Migebuka akakopa hapo bunda zima lile kubwa la pampas, mtoto wa kuanzia kilo 3 mpaka 5. Migebuka akachukua hapo box 9 za condom.
Hapo ndo nilipokuwa napataka. Vitu vyo umepeleka wapi?
Mama nani mimi ningefanya.
Naomba ilangu.
Mimi ningefanya.
Niambie vitu umepeleka wapi?
Ah, hebu tulia kwanza, mimi namdai huyu.
Ngoja.
Tulia kwanza, nipe langu.
Bwana wewe mimi si niambie vitu umepeleka
Mtakabatana huko pekenu.
Mama
wapi?
Migebuka, naomba hela.
Kihangaiko. Mgongo huyu anidai huyu mgongo.
Angalia jina nani huyu?
Anataka kujichonganisha.
Wewe nitakupiga
Huyu ni nani?
Mimi si nilikuwa nimesafiri.
vichwa, unajua mimi sikutani.
Mama Kihangaiko nilikuwa
Angalia ni nani?
Au unabisha?
Wewe, naomba hela yangu. Naomba hela yangu, usije nikakuua.
Niambie.
Naomba hela yangu.
Ah, nataka niambie vitu umepeleka wapi?
Naomba hela yangu.
ngoja kwanza nimalizane mama Kihangaiko. Nakuja kwa
Wewe malizane malizane kwanza na mimi wewe kima, naomba hela yangu.
Sasa uliniambia una mwanamke mwingine wewe zaidi yangu mimi au sio wewe?
Mama Kihangaiko mgongo huyu.
Naomba hela yangu.
Halafu na wewe usingesema mbele ya mke wangu.
Njoo. Njoo, njoo, sogea hapa. Naomba hela yangu.
Unamchonganisha mimi na nyumba yangu. Usingenisubiria nije dukani pale.
Naomba hela yangu.
Mama baba.
Toa hiyo 40,000, 72,000 yangu.
Hebu nisikilize huko.
Nitakuja dukani.
Umepeleka wapi vitu hivyo vitu vyotajwa hapo umepeleka wapi?
Wewe siku hiyo ulisema unaumwa.
Wewe unajifahamu ndazi.
Ulisema unaumwa, mimi ningeenda wapi?
Box 9 umepeleka
Wewe
Ningekusema labda kwa
wapi?
unajifahamu ndazi?
mimi ningeenda wapi? Ulisema unaumwa.
Wewe bado usimwokotee jiwe, mwache kwanza msijua nani.
Ngoja, ngoja mama Kihangaiko
Niambie umepeleka wapi?
Nipe damu.
usinijue mama.
Sawa, peleka wapi?
Ngoja nakwambia sasa, si pole pole.
Naomba damu. Tulia kwanza wewe usinikumbatie wewe kima, naomba damu.
Mama.
Tolee damu.
Ngoja kwanza mama
Niambie umepeleka wapi?
Naomba damu.
Kihangaiko, sikia kwanza niongee taratibu mama.
Hebu subiri. Naomba damu.
Ngoja usile mama.
Naomba damu.
Unaniguwa nini unatafuta hela tena ya kula ndani?
Nitakufokua, nitachukua hii simu, naomba hela yangu. Umenikimbia wiki nzima.
Sasa ngoja kwanza basi mmoja mmoja mimi unanikusanya wote wawili mimi ni sio
Naomba hela yangu. Naomba hela yangu.
Mpe hela.
unaenda 600
Naomba hela yangu.
Mpe yake.
600
Naomba 76,000 yangu. Ulikuja kukopa, naomba 76 yangu.
nitakutumia kwenye simu.
Nitumie sasa hivi.
Mpe hela yake, nitakubomoa. Mpe hela yake.
Toa hiyo hela.
Toa hela.
Ngoja basi ndugu yangu tunazalisha mbele.
Naomba tuma lipa namba nikusubiri kwanza.
Singenisubiria ndio ufanye.
Mpe hela yake wewe.
Nipe hela yangu.
Na utaniambia hivyo vitu umepeleka wapi malaya wewe, utaniambia.
Mama Kihangaiko, mama Kihangaiko, huyu muongo. Ngoja kwanza.
Wewe tulia.
Wewe mwambia mwangu nitakusumbua sasa hivi.
Usiniue huyu muongo. Huyu muongo.
Naomba hela yangu.
Mimi sijachukua hivyo mimi nani?
Wewe mtu mzima.
Mimi sijajua kazi yangu.
Tuma hela yangu. Tuma na usije kukopa tena kwangu, naomba hela yangu.
Mtumie hela. Mtumie hela kasi ya kupiga jiwe. Mtumie sasa nitakukuta.
Umenipika kofi, tunatoa buku.
Naomba hela yangu.
Tunatoa buku.
Naomba hela yangu. Nitakuua, naomba hela yangu. Wewe unakuja kukopa.
Mtumie hela yake, ulituma ukakope.
Weka hapo lipa namba hiyo.
Ngoja, 0.
15 27 72 68. Andika 76,000 hapo. Haya, itume.
Nimeweka na ya kutolea. Sasa umeshaniharibia ndugu yangu. Mke wangu kashawaka, mimi nitamnyamazisha vipi?
Nimekuharibia nini? Mimi naangalia biashara yako. Ameshawaka naye.
Hebu nisaidie basi kumbembeleza.
Yaani subiri, acha nitakuwa fikima wewe.
Ngoja mama Kihangaiko.
Utaniambia wewe vitu umepeleka wapi? Lazima lijue halali yako.
Mimi ngoja niongee ukweli mama Kihangaiko, usiniue. Niachie kwanza basi mwanaume.
Akwambie huyo fala.
Unajua watu wako na tuangalia. Unaponishika roba hivi mwanaume, mimi nitaficha wapi uso wangu?
Wewe usinibadilishie maneno. Nitakutwanga nao hivi.
Ngoja basi nizungumuze mama, ngoja nizungumuze.
Au unabisha?
Unasikia mama Kihangaiko? Kweli kusema ukweli nilichukua ni tubu tu mbele zako hapa, nimefanya kakosa. Kwenye nani ile siku uliposema kwamba unaumwa na siku ile nilishindwa kujizuia, nikaenda kwa mama nani pale yule muuza chapati, nikapita naye zile nani nazo pempasi zile. Kuna kanani kadada fulani juzi pale kaliniambia nikatafutie kazi miezi iliyopita ile nani ile kakanizalia mtoto. Kwa hiyo ngoja si nina tu mama.
Wewe.
Sasa nimesema ukweli, si nasema ukweli mpaka tukugwane.
Wewe.
Sasa kia tuko mbele za watu, tuonane nyumbani baadaye. Baadaye nyumbani. Baadaye unajua watu. Ngoja mama. Kihangaiko. Utaniua wewe.